CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Naitwa Paskazia Regina Renatus, ni katibu wa jimbo la Sengerema Chadema, lakini ni katibu mstaafu wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mwanza kwa miaka 10 iliyopita. Basi ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa sisi Baraza la Wanawake mkoa wa Mwanza, sisi kama Baraza la Wanawake wa mkoa wa Mwanza, leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020 tunalaani na kupinga vikali shambulio alilofanyiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Hivyo tunatoa rai kwa serikali kuzingatia utawala wa kisheria, haki za kibinadamu katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama baraza wanawake wa mkoa wa Mwanza leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kupinga hili. Kweli wakina mama tunaumizwa sana sana, lakini tunachosikitishwa, uonevu huu unaonekana kwenye chama chetu tu kimoja, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho wanajua ndicho chama chenye misingi ya kidemokrasia, ndicho chama ambacho kimebakiza dira ya kuwakomboa Watanzania. Wanajaribu kila namna, wanajaribu mbinu mbalimbali ili waweze kuturudisha, lakini tunasema wanawake hawatarudi nyuma, isipokuwa watafanyaje? Watasonga mbele. Tunaungana na BAWACHA Taifa, tunaungana na Mheshimiwa Halima Mdee mahali popote alipo, tunaungana na Mheshimiwa Tendega na jopo lake lote la kwamba hivi vitendo havikubaliki na hatutavikubali sisi kama wanawake tunaoingia reba, ya kwamba watoto wote ni sawa na kila mmoja ni sawa. Kwa hiyo hatuhitaji kuona haya mambo yanaendelea, kwa sababu haya tumekuja kuyaongea hapa, ndugu zetu waandishi wa habari. Hawa mama wote walioko mahali hapa pia nao wana maumivu, nao wanasema hivyo hivyo. Basi tuutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia Baba asante kwa sababu ameweza kutuepushia viongozi wetu wakubwa kwa gilba, dhuluma na kila kitu. Yeye anawaepusha na kuwaachia uhuru. Na tunazidi na tunajua kwamba angekuwa na uwezo angeweza kuwaondoa, lakini kwa sababu ana makusudi na viongozi hawa ili walikomboe nchi hii, ndio maana wanajeruhiwa, wanapigwa, lakini bado wanaendelea kubaki huru. Kwa hiyo tuseme kwamba viongozi hawa ni mpango uliotoka kwa Mungu, sio mpango uliotoka kwa serikali.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.